MySQL. Naomba leo nielezee form inaitwa like function. Like kama like hiyo unaijua like function. Sasa naomba niandike kodi alafu nje nielezee kodi, nadhani mtanielewa vizuri zaidi. Sasa like function syntax yake ni like, na utaona jinsi inakuwaje like function. Hii like function inatumika mara tatu tofauti tofauti. Sasa tuone, ngoja niandike function alafu uone, alafu niende kuelezea ili nielewe vizuri. Andika select all from student where first name like. Sasa hizi huku, yani hizi zote nyingine huku, hii ni condition kwamba tunaangalia first name, lakini first name na like nini, like sasa ndio like function inaanza kufanya kazi hapa. Hizi function nyingine zote nishazifundisha na zielewe, select sio nini za kawaida. Kwa tuje kwenye function hapa yenyewe. Sasa hii like hapa. Sasa nimesema hivi first name like, nikaweka space, sawa? Sababu naomba niandike kitu kama hiki hapa. Niandike hapa red. Red kama unavyoona hiyo red. Alafu niweke alama ya percent. Sawa? Naomba ni execute hiyo formula, alafu niandike formula nyingine, alafu je nitolee maelezo hizo. Hicho kialama kinamaanisha nini hapa nikiandika hivi. Maana hapa nimeandika red percentage, nikaandika first name like red percentage kama unavyoona red, alafu nikapata percentage red maana LAD percentage, nikaweka enter. Sasa turudi tena nirudie formula hiyo hiyo, hiyo formula hiyo hiyo nirudie kwa mfumo huu hapa. Nitangue percentage afu ndio ije red, alafu nitatoa maelezo. Haya, ukiangalia hapa imesema empty set, maana yake haijaleta kitu. Sasa naomba nielezee hii like function. Maana yake nikasema first name, nikasema like, maana yake itaanza kuangalia data za ndani mule. Nikasema red, nikaweka hii kialama cha fungua sehemu zile quotation ile, nikaandika red percentage mwishoni. Manake nini sasa red percentage mwishoni? Manake red percentage ikiwa mwishoni, manake nitafute maneno yote yaliyopo kwenye first name yanayoanza na neno red. Tafsiri ukisema hivi, manake red inatangulia kuja percentage, manake nitafute majina yote ambayo yanaanza na herufi LAD mwanzoni. Na ndio maana unaona pia italeta majina ladies yote imeyaleta hapa na data zake, manake imeleta majina ambayo yanaanza na LAD mwanzoni. Sasa ukirudi tena hapa nikaandika percentage mwanzoni ikafuata lady, manake ni nini? Ilete majina yote ambayo yanaishia mwishoni na herufi LAD mwishoni. Sasa ukitafuta majina yetu hapa hakuna jina ambalo linaishia na herufi LAD mwishoni, na ndio maana nikasema ni empty set. Sasa naomba nirudie jina ambalo linaishia. Kwa mfano hapo nikiangalia kuna majina yanayoishia mwishoni, kuna hii inaishia 0 1 hii dash 1 hii. Naomba niandike hii hapa dash 1, au inaweza kuwa AR. Umeona? Sasa tuandike hapa. Niandike hapa AR. Piga enter, utaona imeleta Zakari na Katari. Kwa majina ya Zakari na Katari ndio yanaishia na AR mwishoni. Nadhani umeelewa vizuri hapa. Naomba tena niandike tena, labda niandike hii underscore 1. Nikipiga enter, semicolon, nikipiga enter maana italeta majina yote yanayoishia na underscore 1 mwishoni kama unavyoona hapa. Nadhani umenielewa vizuri hapa. Hizo ni namna mbili like function inavyotumika. Twende namna ya tatu. Namna ya tatu utakuja utaandika function kama ilivyo yote. Sawa? Utafika hapo kwenye like, badala sasa kutumia percentage utaandika neno zima. Kwa mfano niandike neno ladies 1 ka enter. Nikipiga hivyo maana yake nini? Italeta majina yote au data zote ambazo zina kitu kama hiki full kizima, italeta vyote kwa mfano kwa neno hilo. Nadhani hapo umenielewa vizuri hapa. Ukitaka uamini hiyo function inafanya kazi kwa jina likiwa full yote, maana ikiwa full maana haihitaji kuweka percentage, unaweka jina lote full, unafunga na quotation zile, unaleta, maana italeta data hizo zote zenye jina hilo lote. Kwa mfano sasa chukulia sasa tutoe hivyo, Tuweke tu ladies peke yake, tuone je italeta kitu chochote. Itasema empty, maana yake hakuna jina ambalo liko full kama lilivyo. Kwa hiyo jina full kama lilivyo, utatumia hiyo syntax hivyo na itakiita kwa like. Hiyo ndio kazi kubwa ya like function. Nadhani utakuwa umefurahia kipindi cha leo, na unapokuwa unaelewa hizi function yake zitakusaidia namna gani kwenye kumanage database yako. Usikilize, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.